Ala, na cheki leo Rigathi Gachagua amerudi mboka. Mzee, si ulikuwa umetulia siku mingi bana, lakini wewe tuendelee bana. Sasa leo alikuwa amejipata huko hivyo pande za Kajiado. Na huko hivyo pande za Kajiado kidogo mazee alichapiana chapiana na ma residents wa hiyo mtaa, alikuwa anawachapia ni aje. Mazee poleni sana, nilikujanga hapa nikawaambia tuchague amri jeshi, lakini after kumchagua bana, huyu mzee alienda akafika na huko hivyo akatugeuka. Na nyinyi waulize, mnaweza kubali kurudisha kidole tena mahali penye mliumwa? Hiyo mbogi inasema kumaanisha that Gachagua ana rule out any possibility ya yeye kuifanya kazi na nani, na amri jeshi. Lakini ai, okay, tuendelee. Ako zile za anasema nyinyi watu wa hii mtaa mazee, nataka mpromote peace, kukuwe na amani ingine, mfanye kazi pamoja. Kama wewe ni wa hii, umetoka huku, umetoka huku, umetoka huku, make sure that umefanya kazi pamoja. Then Sunday akaguzia zile za mkumbuke that May sasa ni next month but one, mimi lazima ndawafungulia chama, na nyinyi watu wa Kajiado, nyinyi ndio mtakuwa mnaongoza hii chama. Hata national chairman wa hii chama yetu atakuwa wapi? Wa hii mtaa yenu. Nyinyi mkiangalia vizuri, ata reward Onesmus Ngogoyo ama ni Seki? Okay, tuendelee. Ako zile za anasema that hii chama tukiifungua tutasimamisha mtu kutoka kila mahali, president hadi huku hivi chini kwa MCA. Then bado ako zile za anauliza aje amri jeshi. Unajua kuna ile time nyingine yenye amri jeshi alikuwa amekujanga anasema ati hii chama yenu yenye mnasema mnafungua, hiyo time sasa ilikuwa ile time yenye walikuwa wanafunguanga, or rather walikuwa na rebrand ile na Kenya ikuwe PLP ile ya Martha Karua. Sasa alikuwa anawauliza huyu sasa ni Ruto alikuwa anawauliza hiyo chama yenu mnaenda kulaunch alafu 4 hours mnashinda mkiniongelelea. Then Gachagua na yako zile za anamuuliza, wewe na wewe mzee nikuulize, hizi masaa zote unatoa wapi? Uanga ni mbaya za kuja kutuangalia sisi bana, ile masaa yenye sisi bana tunakuongelesha. Then amekuwa anasema aje ati usiwairudisha tena mkono, ile tu kitu alikuwa ameretaliate tena. Na ubazenga ni kama mazee anakuanga ameregretting ile mbaya. Lakini sasa tukikuanga hapa hivi kwa chama, unacheki ni jana ama ni juzi niliona Jane Njeri, huyu ndio imenrepwa huko hivyo pande za Kirinyaga, na ujue sasa ni Murio wa Gachagua, alikuwa anasema ati vile hapa hivi Kenya, hapa Mount Kenya yani kuna ile mradi yenye hii mbogi yenye kwa gava imepanga ya kukuja kuchanganisha watu wa Mount Kenya through kuwapatia machama mingi. Kama sasa tunaona wale watu wenye naona sana watu wanasema inaweza kuwa ndio ai, au ukiwaangalia vizuri ni kama wamekuja kugawanisha watu, inaweza kuwa ni Ndindi Nyoro pamoja na Justin Muturi. Juu tunaona hata Justin Muturi kitu sikuelewa jana akichujwa ni alichujwa legit huyu Ruku Geoffrey akawekwa kwa hiyo kiti, ama amri jeshi alimwambia niletee boys wako mwenye akiwa hapa ni kama bado wewe huko ndio wewe nikutume huko uende uzoze, ikai ni kama mori wako ndiye amekutoa. Like unajua anything yenye unaona hii mbogi ikifanya unafaa unajua ana tonya kwa game, na ufai kuangalia tu ati ni kama unaangalia hivi, unafaa sasa pia unaangalia side nyingine, unajua ni mchezo gani hii ndio ile yenye wanaweza kuwa wanapanga hapa hivi. Haya, kuna story ya by election huko hivyo pande ya Mbeere North. Hebu nikuulize, ukiangalia vizuri now that hapa ndio penye manguvu zitatumika vizuri kupimana, Na kwanza inafaa ikuwe how long? Ni miezi 3 ama inafaa ikuwe after how long? So wewe ukiangalia vizuri nani ndiye atazoza? Itakuwa ni watu wa amri jeshi ama itakuwa ni watu wa Gachagua kwa hivyo Mbeere North? Juu hapo sasa ndio tutajulia sasa nani ndio anazoza ile vizuri.